Moja kati ya jambo kubwa kabisa ambalo saizi linaendelea ni kile ambacho kipo kinachoonekana kwa mrembo Paula wa Kajala pamoja na Marioo. Watu hawa sasa ni zaidi ya mwaka wa pili, saizi wanaelekea mwaka wa tatu toka pale ambapo walipoweza kutangaza rasmi kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na watu mbalimbali walijitokeza kwa kuweza kupinga, huku wengine wakitoa maneno tofauti tofauti kwa kuonyesha kabisa kwamba Paula amekosea sana kitendo cha kumkubali Marioo kuwa kwenye maisha yake. Na haikuishia hapo tu, ilienda mbali hata pale ilipoonekana kwamba Paula kaamua kumbebea ujauzito Marioo. Tumeweza kujionea jinsi ambavyo Marioo ameweza kubadilika kwa asilimia kubwa, lakini pia kuweza kumheshimisha na hata kufikia hatua ya Marioo kukubali kubeba rasmi majukumu yote kama baba na kuamua kabisa kwamba sasa yeye focus yake, target zake zote ni kuangalia familia yake ambayo ni Paula pamoja na binti yao ambaye ni Amara. Sasa katika hili pia wazazi wa Paula wote wawili, P-Funk Majani pamoja na Kajala Masanja, wana amani kabisa, lakini pia hata ndugu wengine wanaona kabisa kwamba binti yao yupo katika sehemu nzuri, sehemu salama, kitendo ambacho kinaonyesha waziwazi kabisa kwamba wao wanapendana sana na hawana wasiwasi kabisa na Marioo. Katika siku ya girlfriend duniani imefanyika tarehe 1 ya mwezi wa 8 kila mwaka. Ikifika siku ni siku ya mpenzi wako, yule mchumba wako ambaye bado hamjaoana, hamjafunga ndoa, lakini mna ukaribu, mna mawasiliano na mnatarajia pia kuja kuishi pamoja. Ndio siku ya girlfriend duniani, yani ule partner wako wa pembeni ambaye upo naye kwenye mahusiano ambayo yana future kuelekea kwenye ndoa, sio yale mahusiano ambayo mmekuwa mkigombana gombana sana. Sasa katika siku hii kubwa, Paula kaweza kufanya jambo kubwa zaidi kwa kuweza kuonyesha kwanza uaminifu wake kwa Marioo hadi kufikia hatua Marioo kumfanyia jambo kubwa japokuwa kwa udogo, yani halikuwa la waalikwa wengi, lilikuwa ni kati yake yeye pamoja na mpenzi wake, ambapo Marioo ameweza kumtumia zawadi, kumwekea maua, lakini pia kupamba. Tunafahamu mambo ya Marioo kujitoa kwenye mambo kama haya ni kawaida, kwa sababu pia ni mazingira ambayo Paula amekuwa akikulia katika vitu kama hivi, yani visherehe, vipatipati hivi, kwa Paula vimekuwa ni vitu vya kawaida. Ni kurudishe nyuma kidogo, hata siku ambayo Amara alikuwa anatarajia kuzaliwa, hospitali iliweza kupambwa kwelikweli kuanzia kwenye korido nje mpaka wodini. Sasa vitu kama hivi ni vya kawaida sana kwa Paula. Jana Marioo kaweza kufanya pia hivyo, kuweza kumkumbusha na kumfahamisha kwamba una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Hivyo akaweza kumpatia zawadi ya maua, fedha, lakini pia keki maalum kabisa, na kubwa zaidi ni kauli yake ambayo akaweza kuitoa. Marioo akaweza kumwambia Paula kwamba hii ndo siku ya mwisho ya mimi na wewe katika mwaka huu, ama maadhimisho haya ya mwisho ya siku ya girlfriend duniani, mimi na wewe kusherehekea tukiwa wachumba. Mwakani tutaenda mbali zaidi, utasherekea ukiwa kama mwanamke, ambapo haitakuwa tena tarehe 1 mwezi wa 8, yani utakuwa ni mke halali kabisa. Kwa hiyo mwezi wa 8 kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano ni mwezi mkubwa sana. Ukitoa mwezi wa pili siku ya Valentine Day, mwezi wa 8 kwa wenzetu huko, mambo haya sasa yanaanza kufika hata huku kwetu, tamaduni hizo pia tunaanza kuwa nazo. Ni mwezi ambao una mfululizo wa matukio mengi sana. Ukiachana na tarehe 1 mwezi wa 8 siku ya girlfriend duniani, kuna tarehe ambayo ipo hapa hapa katikati, sijafahamu tarehe ngapi, ni siku ya kumkumbuka ex wako bora wa muda wote, nayo ni sherehe kabisa. Lakini pia kuna siku ya kumkumbuka, yani siku ya kuadhimisha kusherekea mahusiano yenu, kumfurahia mke wako. Lakini pia kuna siku nyingine ya kufurahia yule mtu ambaye unampenda sana. Ina maana huu mwezi una matukio mengi sana, kuanzia Agasti 1 mpaka tunaenda kumaliza. Kwa hiyo usitegemea vitu vingi sana. Sasa katika hili Marioo kaweza kumwahidi Paula kwamba mwakani hatasherehekea tarehe 1, lakini atasherehekea ndani ya mwezi huu wa 8, itakuwa ni rasmi yeye ni mke wa mtu, yani tayari ameshaolewa, ni mke wa Bwana Omari mwenyewe ambaye ni Marioo. Katika jambo hili Paula ameweza kufurahi sana, lakini pia hata watu mbalimbali wameweza kumsupport katika hili na kuonyesha kabisa kwamba sasa ni rasmi ndoa imeweza kutangazwa, japokuwa kumekuwa kuna mvutano ambao upo kwa sababu dini ya Paula pamoja na Marioo ni tofauti. Paula yeye ni Mkristo na Marioo ni Muislamu. Sasa kumekuwa na mvutano wa kubadilisha dini kwamba nani atamfuata mwenzie. Ni kitu ambacho tunaambiwa na watu wa karibu kwamba ni jambo la majadiliano linaendelea, lakini lipo katika sehemu nzuri, kwa sababu kuna kipindi ambacho Paula alikubali, lakini sasa ikafika hatua Marioo naye akaonekana kuanza kuvutiwa kutoka kwenye dini yake na kwenda kwenye Ukristo, kwa sababu wakati amesafiri kwenye birthday ya Paula ya mwaka huu huko Dubai, jambo kubwa ambalo Marioo aliweza kulifanya ni kukaribishwa katika ile hoteli ambayo alifikia na yeye Kuitwa Peter. Sasa Peter ni jina la bwana P-Funk Majani, anaitwa Peter Paul. Sasa kuonekana kwamba Marioo akitumia jina la Peter, ina maana kwamba ndio jina ambalo pengine kalichagua ama kavutiwa nalo kwa yeye kuitwa hivyo, na ile ilimfanya pia Paula kuwa proud sana, kufurahi kwa sababu bwana Marioo aliandikwa welcome Mr Peter na Paula aliitwa welcome Mrs Peter. Sasa ni kitu ambacho kikaleta pia mambo mengi sana mitandaoni na watu mbalimbali pia wakaweza kufurahi mno kwa kuona jambo kama hili. Kwa hiyo mambo ni mazuri na pongezi pia kutoka kwa watu maarufu ni nyingi sana, huku wengine wakiwatakia kila laheri katika jambo lao hili hadi kufikia hatima ya kufunga ndoa, kwa sababu tayari mtoto anaye, mahusiano yao yako vizuri, hajatetereka kwa namna yoyote ile. Haya ndo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Mtazamo wako ni upi? Baki nasi hapa hapa, subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.